The use of future perfect continuous tense. Matumizi ya wakati ujao timilifu unaoendelea. The use of future perfect continuous tense. Matumizi ya wakati ujao timilifu unaoendelea. Used for actions which will be in progress of a period of time that will end in the future. Hutumika kwa vitendo vitakavyokuwa vinaendelea kwa kipindi cha muda fulani ambavyo vitaisha wakati ujao. Used for actions which will be in progress over a period of time that will end in the future. Hutumika kwa vitendo vitakavyokuwa vinaendelea kwa kipindi cha muda fulani ambavyo vitaisha wakati ujao. Example, mfano. Example, mfano. By next March, we shall have been living here for 4 years. Mwezi wa tatu unaokuja tutakuwa tumekuwa tukiishi hapa kwa muda wa miaka 4. By next March, we shall have been living here for 4 years. Mwezi wa tatu unaokuja tutakuwa tumekuwa tukiishi hapa kwa muda wa miaka 4. I will have been teaching for 20 years next August. Nitakuwa nimekuwa nikifundisha kwa muda wa miaka 20 mwezi wa 8 ujao. I will have been teaching for 20 years next August. Nitakuwa nimekuwa nikifundisha kwa muda wa miaka 20 mwezi wa 8 ujao. Dear student, don't miss the next session. This class is continue. Usikose kipindi kinachokuja. Darasa hili linaendelea. But also don't forget to subscribe to this channel. Pia usisahau kusubscribe channel hii. Thank you. Asante sana.